Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata stori zote hizi na nyinginezo ambazo zitakuwa zikikufikia kupitia channel ya Winner Media ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comments, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakikwenda kulitafuta kombe la 28 kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania bara. Unafahamu sasa hivi wapo mbele kweli kweli kwa jumla ya pointi 8 wakimwacha mpinzani wake, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sasa unafahamu Yanga sasa hivi wanakuambia kwamba msimu huu wana jambo lao. Wameweza kushuhudia kwa kila mchezo ambao wamecheza, wameweza kunufaika kwa kuondoka na pointi kwenye michezo ambao wamecheza mpaka sasa hivi. Na Yanga unafahamu kwamba sasa hivi wanajitambia mfungaji wao. Hapa nazungumzia Fiston Mayele, mchezaji ambaye sasa hivi anaongoza kuwa na idadi ya mabao 10 akiwa na asisti 4 ambazo mpaka sasa hivi yuko nazo ndani ya Ligi Kuu Tanzania bara na akiwa pale juu ya kinara cha wafungaji. Sasa unafahamu kuna story ambayo iliweza kujitokeza takriban kama wiki kadhaa zilizopita. Kuna mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulikwenda kupigwa kule Manungu Morogoro, ambako Yanga aliweza kushinda bao 2-0. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu Mtibwa Sugar alikuwa ameweza kutoka kucheza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kumng'ang'ania. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Yanga akienda pale hawezi kutoka. Sasa unafahamu kwamba Mayele naye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kufanikisha kuweza kupatikana kwa ushindi huo kwa bao ambao waliweza kulipata. Na moja kati ya kitu ambacho kilichoweza kujitokeza kwenye mchezo huo ni baada ya shabiki wa klabu ya Yanga, baada ya Yanga kuweza kushinda, aliweza kumpatia mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele zawadi ya ng'ombe kama sehemu ya kuweza kumpongeza kwa kile ambacho amekuwa akiendelea kukiweza kukifanya ndani ya klabu yake ya Yanga, ndipo akaweza kutoa zawadi hiyo. Sasa kwa siku ya jana ng'ombe aliyepewa mshambuliaji Mayele aliweza kuwasilishwa makao makuu ya klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam kule Jangwani na kuweza kukabidhiwa ng'ombe huyo mbele ya mfungaji mwenyewe kabisa bwana Mayele. Na Mayele hakuweza kuamini. Mara ya kwanza alihisi kama ni story kwa mashabiki huyo ameweza kumpa, lakini akawa ana imani kwamba ni kweli ametoa ng'ombe huyo kama ilivyosemekana, lakini akaweza kupigiwa simu na kuitwa makao makuu ya Yanga na kuja kumshuhudia ng'ombe ambaye amepewa kama zawadi. Nukuu kile ambacho alichokisema Mayele baada ya kuweza kupewa ng'ombe huyo, anasema kwamba ni jambo la kustaajabisha, lakini hii inadhihirisha kwamba Yanga mashabiki zake wana upendo wa kweli. Hii nimetoka kuisikia hata nyumbani Kongo wakisema kwamba mashabiki wa Yanga ni watu wenye Shukrani kubwa sana kwa kile ambacho anawafanyia wachezaji wake. Kweli nimeamini AC Vita wakati nacheza kule sikuweza kuona mapenzi kama iliyoko Tanzania. Hii inadhihirisha kwamba Yanga kweli wana mahaba na mimi na wana mahaba na klabu yao. Kweli kuondoka Yanga itakuwa kwangu ni jambo gumu sana, kama watu wengi wanavyodai kwamba naelekea Kaizer Chiefs, lakini siwezi kuondoka Yanga kwa wakati huu. Endapo wakitaka kuniuza basi ni viongozi, lakini sio mimi kutaka kuondoka Yanga. Unaona bana, hii ndio kauli ya Mayele baada ya kuweza kupewa ng'ombe wake kutoka Manungu kule Morogoro. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.